Niongeze jengine kwamba miradi hii ni kushirikisha wananchi ipasavyo ili iweze kwenda vizuri. Ni kushirikisha wananchi ipasavyo wakati wa kupanga utekelezaji wa miradi hii ili miradi hiyo iguse maisha ya wananchi wa kawaida moja kwa moja. Wasipokuwa na uelewa ndipo panapotokea ukorofi. Nina taarifa kwamba ule mradi wa kuchimba mchanga huko Kigamboni, na wakati wa kutambulisha wananchi wa Kigamboni hawapo hapa leo, na hawapo kwa sababu walishaanza vurugu wakiongozwa na diwani wao, na nina alama ya kuuliza na yule diwani, kwa sababu wakati tunafanya operation ya machinga, diwani peke yake aliyeleta vurugu ni huyo wa Kigamboni aliyepinga machinga wasiondoke. Lakini wakati wa mradi huu ni yeye ameongoza tena wananchi wa Kigamboni kuanza vurugu, lakini kwa sababu hawajaelewa. Kama tutakwenda tukae nao na tuwaeleweshe, wakielewa vizuri wataupokea vyema mradi huu na wataulinda wakijua kwamba mapato yatokanayo na mradi huu watafaidika nayo, wakijua kwamba kuna fursa za ajira watafaidika nazo, wakijua kwamba kuna fursa za kufanya biashara ndogo ndogo watafaidika nazo. Naomba twende tuwaeleweshe, waelewe kabla mradi kuingia maeneo yao, ili watulie, wajihisi kwamba nao ni wabia kwenye mradi huo. Aidha, niwakumbushe wawekezaji kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo inayosimamia sekta hii, ikiwemo ushirikishwaji wa Watanzania kwenye fursa mbalimbali za ajira na utoaji huduma. Vile.